Karibu Tuzo Online.
Raia kutoka Serbia,
Raia kutoka Serbia.
Dejan Djordjevic.
Ya, ni utaratibu mpya. Of course sasa hivi wanashindana sana Azam Sports Club, Simba, lakini pia na Young Africans kwa maana ya kuchukua wachezaji kuvuka mipaka. Na Simba Sports Club wamekuwa watu wa mwisho kumchukua mtu kutoka mbali kweli kweli. Hawa watu wanakuja katika viwanja vyetu hapa Tanzania, wanakuja sisi tukiwa na matumaini makubwa sana juu yao, kwa maana ya tutanufaika na experience yao. Huwa tunaamini kwa wao ambao wako huko dunia ambazo zimeendelea, wanakutana na vitu vingi na maelezo mengi kutoka kwa walimu zaidi. Kwa hiyo wanapokuja huku tunaamini watatusaidia kwa namna moja au nyingine kupass uwezo wao kuja katika wachezaji wetu hapa, lakini pia watatusaidia timu zetu kwenda katika maeneo mengineyo huko ambapo tunafahamu wataenda katika vilabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho. Zaidi naona tunazidi kutangaza ligi kuu soka Tanzania bara kimataifa, lakini zaidi soka la Tanzania linazidi kutangazwa kimataifa. Naweza kusema katika awamu hii, pengine katika miaka yangu ambayo nimeishi duniani, awamu hii ama katika kipindi hiki naona football inafunguka zaidi na inafungua milango zaidi. Naweza kusema hivyo kwa kifupi.
Umri wa miaka 28, anakuja Tanzania, amecheza kwenye klabu kubwa kama ya Partizan.
Partizan.
Nafikiri si mara ya kwanza Yanga walishakuaga na golikipa mzungu pia,
Ya, walikuwa na golikipa mzungu, walikuwa na wachezaji wawili kutoka Brazil, mmoja Jaja na mwingine nadhani alikuwa ni Coutinho, yes.
Coutinho.
Na wengineo wamejaribu kufanya hivyo. Wamejaribu kuvuka mipaka ya maeneo tofauti tofauti, lakini kutoka katika club ya ukubwa wa Partizan. Unajua Partizan ni club kubwa kidogo pale Serbia, imeshiriki UEFA, yes, tunakutana nazo.
Inashiriki UEFA Champions League mara kadhaa tunakutana nayo.
Europa imekuwa ikishiriki sana. Kwa hiyo kwa ngazi ama kwa ukubwa wa club kama Partizan, nadhani huyu ni mchezaji wa kwanza Dejan. Tunakuja kumuona hapa atatupa nini, atatuvusha vipi. Lakini pia naona katika wenyewe wewe na Alex mnasema kijiwe cha kidigitali Instagram. Naona kuna taarifa kwamba Geita nao wameshusha kifaa, wameshusha kifaa ambacho ni cha kigeni. Unaona bwana. Ngoja nisome rasmi taarifa yao alafu nitakuja nacho, lakini inavyoonekana ni kwamba kila mtu anajaribu kujipanga na kimataifa, lakini pia kujipanga kitaifa.
Namungo hivi karibuni walimtambulisha beki raia wa Kenya Christopher Orchum, lakini leo pia wamemtambulisha mchezaji mwingine huyu anatoka kunako taifa la Togo, Seydou Blaja, ambaye pia ametambulishwa na Namungo.
Yes, ni mwendelezo mzuri sana. Kumbuka Namungo wamekwama msimu huu kushiriki michuano ya kimataifa, lakini msimu uliopita ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeshiriki michuano ya kimataifa na walijitahidi wakati ule ambapo Uviko 19 imeshika hatamu, ilikuwa imekolea.
Wao wamecheza group stage.
Wao wamecheza group stage na ni miongoni mwa watu ambao walivusha mashabiki kutoka huko walipotoka mpaka katika uwanja wa Azam pale Chamazi. Kwa hiyo walibrand Tanzania kwa namna moja au nyingine. Walicheza nadhani mara ya mwisho na timu ya jeshi kama sikosei. Kwa hiyo najua wanapotaka kwenda ni mbali. Wameteleza katika msimu uliopita, lakini bado wenyewe wanaamini kuteleza si kuanguka. Ndio maana wanajipanga tena kwa ajili ya kuinuka katika msimu huu.
Sawa, kumekuwepo kuna taarifa nyingi za Cesar Manzo. Kijana alitarajiwa huenda angecheza, lakini muda wote alikuwa bench wakati timu yake inapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Yanga, na wazungumzia Vipers Sports Club. Sasa Sports Extra imefanya naye exclusive interview kuhusiana na issue zake.
Asante.
Inatajwa kwamba Vipers kupitia msemaji wao alisema kwamba
Kanusha.
wao wana mkataba nao hadi 2025, lakini ye mwenyewe anasemaje? Nasibu Mkomwa jana Naweza kusema alikesha kwa ajili ya kumtafuta.
Kwa muda ule ambao wanasema jamani nimefanikisha.
Deal done. Sio mchezo.
Mr. Reporter.
Kwenye siku za hivi karibuni, Simba Sports Club inahusishwa kumsajili mshambuliaji wa Vipers ya Uganda mwenye asili ya DRC Congo, Sinza Manzoki. Sinza Manzoki alikuwepo Tanzania kabla ya hii leo asubuhi kuondoka kuelekea nchini Uganda na timu yake ya Vipers baada ya kuwafunga Young Africans mabao 2-0 kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutokana na taarifa kuwa nyingi kuhusiana na mshambuliaji huyo Sinza Manzoki, huku akitajwa kujiunga na Simba Sports Club licha ya taarifa kutoka katika klabu ya Vipers kusema bado ana mkataba na timu hiyo. Sports Extra ikaweka kambi kwenye hoteli ambayo wamefikia mpaka usiku mnene kuhakikisha yanapatikana mahojiano maalumu na Sinza Manzoki kujua undani wa taarifa hizi. Ni kweli Simba Sports Club wanamhitaji, lakini pia angali na mkataba na klabu yake ya Vipers kama ambavyo media officer wa klabu hiyo alizungumza kabla ya mchezo wao dhidi ya Young Africans uliopigwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwenye mahojiano yangu na Sinza Manzoki, mahojiano ambayo yamefanyika majira ya saa 8 kamili usiku wa kuamkia leo, amesema Simba ni klabu kubwa, hivyo kila mchezaji anatamani kucheza timu kubwa. Lakini pia ameeleza mpaka sasa maongezi ya ajenti wake na Simba Sports Club yapo na Simba wameshapeleka barua ya kumhitaji licha ya kuwa viongozi wa Vipers kuwa waongo na kusema ana mkataba hadi 2025. Sinza ameeleza pia utayari wake wa kujiunga Simba Sports Club.
Simba is the best team East Africa. Mchezaji gani hawezi akapenda cheze kwa one of the best team? Kila mtu maishani mwake anataka kudevelop. Kuja Simba wala kukwenda kwa timu ambayo iko kubwa, nitakuwa tuna furaha. Agent wangu yuko tayari, wako na maongezi na watu wa Simba, wako na manager wa Simba, wanaongea, kila kitu inaenda sawa sawa. I hope very soon tutakuwa tumepata conclusion fulani kufatana na hiyo mambo. Kuhusu watu ambayo wanasema wamesema nimeongeza mkataba kwa mpaka 2025, hiyo sio kweli. Kusema kama nakuwa na mkataba mpaka 2025, no. Unajua mkataba ambayo niko nayo na hiyo mkataba inajulikana. Siwezi nikae hapa leo niongee vibaya ya klabu yangu kwa ajili ni klabu ambaye nipatia platform na ni klabu ambaye naheshimu sana. Najua kama kuna official letter ambaye Simba ilitumia club ya kusema kama wananihitaji, yes, kukuya ongea kunihusu mimi. Najua kama hiyo barua tayari Vipers yupo nayo. Sio tu Simba peke yake, ni matimu mingi ambaye wanaita agent wangu.
Ukiwasikiliza Vipers namna ambavyo wanaongea kwamba wewe bado umesalia na mkataba, na kutokana na taarifa ambazo zipo zinazosema kuwa umeongeza mkataba mwingine, ni kweli? Isije kawa wewe mwenyewe pengine pasipo kujua ukawa umesaini nao na wao wakawa na ushahidi wa kimkataba, ndo ambao unawafanya Simba pengine waone ugumu wa wewe kukusajili.
Na kuambia ukweli, kama hiyo mkataba ambayo wamesema imeenda mpaka 2025, hiyo mkataba hayupo. Hiyo mkataba hayupo. Wakisema kama hiyo mkataba hayupo mpaka 2025, hayupo. Unaona, sitaki kwenda kwa detail, but kwa ukweli watu ambayo wanajua wakati gani mkataba wangu naisha. Ni kitu ambaye siwezi nikae kumedia niseme mtu ambaye aliongea ni mtu wa club. Siwezi weza nikaongee kisha nikuwe kama nimefight na my club because I'm a player for Vipers na I still have.
Baada ya kuonekana dili lake la kujiunga na Simba Sports Club, na hii leo Simba wakimtambulisha mshambuliaji mpya raia wa Serbia ambaye amechukua viatu vya Chris Mugalu pamoja na Meddie KAGERE ambao wameonyeshwa mlango wa kutokea ndani.